Karibu sana mtazamaji, tupo na shabiki la CAF hapa kuzungumza michezo. Shabiki la CAF, uko vizuri?
Niko poa, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuamka salama, lakini tukiwa kwenye neema na tukiwa kwenye furaha. Unajua ukiwa na furaha bwana hujifichi. Sisi tuko kwenye furaha na ndio maana unatuona tupo hapa, naamini kila jambo linaenda vizuri.
Shabiki alompa Mo masaa 72 ndio wewe ama sio wewe?
Ni mimi kwa sababu ni mwanajeshi pekee ambaye ninaweza kujisimamia mwenyewe na nikapambana. Kwa hiyo nilipambana kuhakikisha Simba inasonga mbele. Lakini pia masaa 72 hapaswi kudharaulika, anapaswa kuheshimiwa. Na kama inawezekana nijengewe sanamu Msimbazi.
Masaa 72.
Kwa sababu gani? Mwenyekiti wangu Murtaza Mangungu amepumzika mpaka sasa hivi anakula bata, anakula mtoli baada ya masaa 72. Lakini pia wana Simba wamejua tatizo liko wapi.
Twende kwenye mechi ya dabi. Kuna mechi mbili ndani ya juma moja. Mechi ya tarehe 29 dhidi ya Young Africans. Nini ambacho unakiona kwa upande wako ukipitia kuangalia katika mchezo ulioisha dhidi ya Mlandege?
Binafsi naiona Simba ikienda kupata ushindi kwa sababu hii ni mechi ya dabi. Lakini pia tunachoomba dabi hii iwe Simba dhidi ya Yanga, isiwe Simba dhidi ya waamuzi. Hii dabi tunawaomba sana. Tukweli tumefungwa mara 6, ingawa mengine kwa kuonewa, mengine ndio hivyo. Tumefungwa kihalali kwa sababu kwenye mechi 6 tulizofungwa kihalali ni 2, goli 5 na waamuzi kutoka nje. Tulikubali, hakuna shabiki yoyote aliyolalamika. Tulikuwa tunalalamikia nini? Viongozi wetu. Kuna dabi 4 tumefungwa, kila mmoja analalamikia mwamuzi. Tumepata sare, kila mmoja analalamikia mwamuzi. Kwa hiyo tunawaomba dabi hii ambayo inachezwa New Amaan Complex, ninaamini waamuzi watakuwa Wazanzibari. Wazanzibari wachezeshe mpira kwa haki. Tunaweza tukawachukua kule tukaja kuwaleta wachezeshe ligi ya bara, sababu mpira ni ajira. Lakini pia tunawaomba viongozi, mechi ya tarehe 3, umesikia? Mechi ya tarehe 3, waamuzi kama inawezekana watoke nje ya nchi ya Tanzania.
Waamuzi watoke?
Watoke nje.
Yaani kwenye dabi ya Mei 3.
Dabi ya tarehe 3 ambayo tunacheza Jenerali Meja Isamuhyo, tunaomba waamuzi watoke nje. Unanielewa?
Wanasema Arajiga huenda akajirudia kwenye dabi hiyo.
Akajirudia nani?
Dabi hiyo.
Pale uwanja karibu ule.
Pale?
Uwanja uko karibu. Yaani kutoka kwenye majukwaa kwenda kwenye pichi ni karibu. Mimi nawaambia mapema kodi. Kama waamuzi wao ndo hao hao, uwanja ule upo karibu. Sio Benjamin Mkapa ile kwamba utakimbia kilomita ngapi? Pichi na uwanja iko karibu. Kwa hiyo muamuzi ambaye anaenda kuchezesha dabi lazima saikolojia yake iwe nini? Iwe sawa. Watakuja kuwalaumu watu. Sio wengine, sio hii ni wastaarabu, kwa sababu tunajua matokeo ya mpira na muamuzi yupo kwenye matokeo ya mpira. Unajua matokeo mengine muamuzi ndio anaamua matokeo yawe hivi. Kwa hiyo ili kelele zote zisiwepo, waamuzi watoe nje kama ile dabi ambayo ilitoa waamuzi nje. Mimi ninaamini hakuna atakayepiga kelele, tutaamini waamuzi wamechezesha kutoka nje na hakuna wala aliyoungua buku wala bukujelo wala sabuni ya roho. Kwa hizi dabi kama zitachezeshwa kwa haki, mimi ninaamini Simba ana haki na anastahili kushinda. Kama atachezeshwa kwa haki, basi Simba anastahili kushinda. Na ndio maana sisi huwa tunajikatia tamaa mapema. Lakini kwa kuwa TFF ndugu zetu wa muungano hawa, wasimamizi wa ligi ya muungano, wamejua namna gani ya kuwakutanisha sisi, kwa sababu mechi zote za mtoano lazima Yanga haanze kucheza, Simba anacheza siku inayofuata. Kama unabisha, nenda kafuatilie rekodi ya miaka 4 nyuma, kuanzia miaka 4 kuja huku, utakuja kukuta kwamba Yanga anaanza kucheza nusu finali au robo finali. Kama Simba na Yanga wataenda kukutana nusu finali, basi kwenye robo finali Yanga ataanza kucheza, Simba atafuata. Kama atakwenda kukutana finali, basi Yanga ataanza, Simba atafuata. Lengo ni nini? Lengo Simba, Yanga asimkimbie Simba. Simba ni ngumu kumkimbia Yanga, lakini Yanga asimkimbie Simba. Unanielewa? Uwaga inachezwa hivyo. Nataka niwakumbushe hata ile matua ya mtoano ambayo tunachezaga wapi? Tuenda kucheza nani, tulichukua kombe pale wapi? Uwanja wa nani kule Tanga, Mkwakwani. Yanga alianza, Simba akafuata. Hakuna kukimbiana. Lakini Simba angeanza jana. Yaani mchezo ungeanza wa Simba, alafu Simba angepita, Yanga angejivunja mbele ya Azam.
Oh, Yanga ndo wanamuogopa Simba.
Yanga ndio ana tabia ya kujivunja kwenye mchezo wa Simba. Unanielewa? Lakini pia niwaombe viongozi wangu wa Simba kwamba mama ukimuona anakuambia hapa sehemu ni mwiko kupita, lazima na wewe ujue kwamba hapo ni mwiko, utazulika ukipita. Mama wa mpira kwenye nchi ambaye ametuzaa Simba ni Yanga. Unanielewa? Yanga tabia yake kuto kupita kwenye mageti. Maana yake kupita kwenye mageti kasema haramu. Kwa na viongozi wa Simba kwenye mechi hii tunataka tuchangishwe, toka tupite juu ya paa.
Yaani na nyinyi msipite getini.
Tupite getini ufanye nini? Mama akashasema mwiko, unapitaje getini? Huwezi kupita getini.
Kwa sababu kupita kwenye haya mageti mengine tunaenda kwa tutavunja geti, tutapata sababu ya kulipa. Sisi sababu ya kulipa mageti hatutaki. Tunataka tupite juu na chopa. Watuambie hawa wanayekodisha chopa shilingi ngapi? Wanashabiki wa Simba kuanzia leo tuko tayari kuchangisha hadi tarehe 29. Tuwe tushapata chopa hata tatu pale. Libasse Gueye anateremka. Vincent Aula anateremka kwenye, yani taratibu mdogo mdogo yani. Wanaingia uwanjani.
Kwani kwenye geti huwa kuna nini?
Sijui. Yani hilo swali waulizeni mashabiki wa Yanga ambao wana kwenye mechi sita zote mpaka mechi ya saba tunajua kutoa sare, hawajapita magetini. Unanielewa? Maana yake wao wanajua alamu kupita getini. Kwa nini sisi tupite getini? Unanielewa? Maana yake ni mwiko. Kwa hiyo tufuate uhalali wa wenzetu ambao wametuambia. Hivi mama yako unaweza kumpinga mama yako? Huwezi kumpinga. Kwa hiyo kumpinga Yanga ni ngumu. Yanga hapiti getini, kwenda kumpinga ni ngumu. Na sisi tusipite getini. Unanielewa? Lakini pia hata vyumbani no tukavalia jezi zetu kwenye gari.
Valia jezi kwenye gari?
Uba ubwela season 2. Tuvalie huko huko ofisini huko.
Shabiki la CAF.
Kama kambini yetu kwenye hoteli, tunavaa jezi hotelini, tukifika pale tuko furu.
Unahofia nini?
Tuwavie nini? Tunataka kucheza mpira dhidi ya Yanga. Tunataka tukamfunge Yanga.
Yaani mpira ndo.
Ili umfunge Yanga lazima na umfanyie matendo ambayo anafanya Yanga. Yanga asipopita getini na wewe usipite. Asipoingia chumbani na wewe usiingie, utamnyonyoa. Wewe unafikiri ile pumzi ya moto aliyopelekwa mpaka akapata sare ya muamuzi aamue sare yule, si muamuzi gani, si anatokea wapi yule? Si yule, si hata hajulikani anakotoka yule. Alipata sare si kwa sababu ya hiyo. Tulipita wapi? Tulipita juu. Unanielewa? Na mechi tunapaswa kupita juu. No kuingia vyumbani, hatuingii vyumbani. Kwa viongozi wa Simba haya mambo wazingatie. Na hata Meja Isamuhyo, tuvalie jezi kwenye gari. Tusiamini sana.
Lakini pale uwanja wenu ule mnautumia sana kwenye michezo yenu ya nyumbani.
Uwanja, na ndio maana nakwambia uwanja wa nyumbani tunaujua mazingira. Na ndio maana tunawaomba walinzi wa pale wa Meja Isamuhyo, tunajua wanajeshi. Wanajeshi huwa hawapokei sabuni ya roho. Kwenye mechi ile hawa ndugu zetu namna walivyo na wana mikono mirefu balaa. Wanaweza kuweka sabuni ya roho akapita pale. Unanielewa? Lakini na sisi tusipite sasa pale getini, tukapita kwenye mageti mengine. Ubaya ubwela, alamu alamu. Ushaambiwa hapa pafai, wewe unataka kupita fanya nini? Kwani faini shilingi ngapi? Kama faini milioni 10 tutalipa. Kwani tuna shida na hela? Tuna tajiri namba 1 Tanzania. Sasa tajiri namba 1 atashindwa kutoa milioni 10. Kama ndogo tuna mzabuni wa jezi Jairut. Atatoa milioni 10. Kama namna gani mashabiki tupo? Hivi tushamnyonyoa mtani, ananiambia mimi Harambee sinatoa hata milioni 10 peke yangu.
Wewe peke yako.
Tushamfunga Yanga mara mbili. Ndio tunapiga faini ya kutokupita kwenye mageti. Peke yangu hiyo faini waniletee nalipa.
Shabiki la CAF.
Sasa kunaogopa nini? Nihofie nini? Nitaenda kuuza hata mali za babu jijini huko nije nilipe hapa. Sasa kwambia si furaha mara mbili.
Kimnyonyoa mara mbili.
Na ndo tunapiga faini ya kutokupita kwenye mageti. Basi bwana niambie tu bana, shabiki la klabu faini milioni 10, tena kumwambia kuna eka 30 za babu, hebu pima kwanza hapo anataka eka ngapi tajiri. Nampimia vizuri, anachukua, mimi nakuja kulipa deni huko. Kwa
Shabiki la CAF, furaha yako ni kuifunga Young Africans.
yani hata kama tukikosa ubingwa msimu huu, tuhakikishe Yanga tunamfunga kwenye mechi mbili.
Mechi zote mbili.
Yaani mechi mbili hizi tulizokuwa nazo ndani ya wiki moja. Hata kama tukikosa ubingwa msimu huu, mimi najua mazingira ya ubingwa namna yanavyopatikana. Hata kama tukikosa, mimi naamini tutakuwa kwenye furaha kubwa kweli kweli. Lakini tukikosa vyote, maana yake kuna huzuni. Kwamba hatujamfunga na ubingwa tumekosa, maana yake kuna huzuni. Lakini tukimnyonyoa, tunamwambia tu ubingwa wa nini? Sisi kukanda mara mbili wewe. Yaani kwamba asubuhi naamka na wewe, jioni naamka na wewe. Unanielewa? Maana yake nakuagiza tu kama embe, nihudumie sasa hizi. Unanihudumia. Kwa hiyo utakuwa kwenye furaha zaidi. Lakini ukikosa vyote maana yake huzuni. Haya, leo umenyonyolewa Zanzibar, umekuja umenyonyolewa pale kwenye uwanja Meja Isamuhyo. Unafikiri utakuwa na furaha hapo?
Mambo yatakuwa magumu.
Mwenyekiti wangu Musaza Mangungu apumzika, atakuwa jela tena yule. Atasemwa yule. Umenielewa? Watu watakuja kusema nini na nini, watakuja kusema tena. Watasahau haya yote. Unajua sasa hizi watu wana furaha unajua. Furaha hii itapita, itakuwa ya mpito hii. Kwa ndio maana tunawaomba viongozi, kilichofanywa kwenye mechi ya kwanza kifanyike mechi ya pili. Unanielewa? Kama mechi hii mwamuzi aliamua, mechi hii tutaamua hata mashabiki.
Taiamua wenyewe.
Tutaiamua wenyewe kwamba ni sare au ushindi au namna gani. Mashabiki wazima tutaiamua hii mechi. Kama mwamuzi tutahisi kuamua mechi hawezi, sisi tutakwenda kuamua mechi.
Kama mnawatisha hivi.
Tunatishe nini sasa? Hatumtishi mtu. Kwani ngoja kwanza, hivi mtu anatisha kwenye haki?
Mtu atishwi kwenye haki.
Mtu atishi kwenye haki. Kwa ukifanya haki hakuna atakaye kulaumu.
Haki ni wajibu.
Haki ni wajibu wa mtu. Kwa sababu kama mimi umenipa haki yangu labda na shida na kudai 200,000 wewe. Umenipa 200,000 yangu na ugomvi.
Una ugomvi?
Aya, wewe una wajibu wako, umeambiwa mimi unipe 10,000. Ukinipa 10,000 yangu utakuwa na ugomvi.
Hapana shaka.
Maana yake ukifuata haki Hautagombana na mtu. Duniani kitu ambacho kinafanya usigombane na watu ni haki. Umenielewa? Kutambua thamani ya mtu, kutambua moyo wa mtu, moyo wake ni kama wa kwangu. Mimi kama napitia maumivu na yeye anapitia maumivu. Maana yake hapo hutagombana na mtu milele. Umenielewa? Na wala hutashindana na mtu. Na wala hutatokea kwenye changamoto na mtu, kwa sababu utakuwa umefuata haki ambayo watu wanaitaka na wewe unavyotaka, kwa sababu kila mmoja analilia haki. Unanisikia? Leo hii mashabiki wa Simba tunalilia waamuzi kwa sababu tunalilia haki. Tunalilia bodi ya ligi kwa sababu ya haki. Huenda kwa tunalilia viongozi wetu wa Simba kwa sababu ya haki. Na haki inapatikanaje? Haki, mtu yoyote akiwa na furaha tayari kashapata haki yake. Hakuna mtu ambaye ana furaha hapa bila haki. Kwa sisi tunataka waamuzi wawe na haki ili Simba iende kupata furaha.
Shukrani sana shabiki la CAF.
Asante sana.